Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim wa ba'd. Awali ya yote, wapenzi wa Islam na wale ambao hawakubahatika kupata neema hii ya Uislamu, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema ya tib al-ashab, ya kutupa miti ya asili, na kila nchi ina madawa yake. Mashallah, nchi ya India ina mizizi mingi ya dawa, nchi ya Kongo usiseme, lakini pia na hapa kwetu Tanzania tuna madawa yetu mengi mengi. Kupitia Ramadhani hii najua kuna wengine tushaanza kutonesha tonesha madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo yana dalili nyingi sana. Dalili ya mwanzo ni kula bila kushiba, au ni ukila tumbo kuanza kunyongorota na kuuma, lakini pia kucheua mara kwa mara, lakini pia tumbo kujaa gesi, lakini pia kuumwa mgongo, kiuno na saa nyingine kifua kama kina madonda, lakini pia kukosa choo, lakini pia kutokwa mpaka na maradhi ya bawasiri, ukijisaidia hutokwa na damu, lakini pia kizunguzungu, lakini pia kutapika na kuharisha damu. Hizi zote ni katika alama za madonda ya tumbo. Tumekuletea hizi dawa tatu kwa kifupi tu za madawa ya tumbo. Ile dawa konki ambayo nilielekeza wakati tulipokuwa Mbagala, ambayo inasaidia na maradhi ya hemorrhoid, mashakir, bawasiri, inaitwa amradh batnia, ndio hii hapa. Basi mimi mara nyingi naitumia kama kinga. Nikishamaliza kufuturu napata kijiko changu kimoja. Ni dawa baridi nzuri kweli kweli, inaondosha gesi one time. Alafu pia kwenye daku nikimaliza huwa napata kijiko kimoja, inanitia power kweli kweli. Hii dawa nzuri hii dawa nzuri sana. Sasa hii dawa tuichukue kwa sababu ya shida ya vidonda vya tumbo. Na kuna watu wasema nimekunywa dawa mpaka hii, ukinywa unapona, unapona kwa idhini ya Allah. Yaani mtu akinywa alafu asipate nafuu, kwanza mimi nitashangaa. Yaani mimi nitashangaa kwa nini hajapata nafuu, kwa sababu ni dawa inafanya vizuri kweli kweli. Nambari mbili nayo inafanya vizuri, hii hapa inaitwa Majmua al-Butun. Namba tatu nayo inafanya vizuri, inaitwa Fil Maida, hii hapa. Kwa hiyo hizi dawa waweza ukachukua zote kama reserve au ukatumia moja tu, na kila moja unavyoiona ni dozi kamili. Haya lazima tukubainishieni kwa sababu Allah ametupa maarifa hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema jitibieni waja wa Allah. Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi isipokuwa yana dawa. Kisha akasema allamahu, amemjulisha tiba alotaka ajue tiba, na kamjalia asijue tiba atibiwe yeye yule ambaye hakujua tiba. Wote hatuwezi tukajua, lakini wewe unaweza ukasema naishi kale, mke wangu anateswa na madonda, shehe, tumemaliza madonge. Kumbe Sheikh Uthman akichukua tunda hili na tunda hili na mzizi huu akichanganya, yani kwako ndo forever, huumwi tena. Tukutumie uko wapi? Marekani basi tuambie. Uko Thailand basi tuambie. Uko China basi tuambie. Popote ulipo tupo, tutakutumia inshallah. Wewe tupigie kwa namba hizi hapa. Umeziona hizi namba hizi? Na kama upo jirani njoo hapa Buguruni Rozana, Dar es Salaam. Na kama uko mkoani tutakutumia inshallah. Utapata Tutakutumia inshallah. Lakini pia ile gharama yake ile utalipia mwanzo, kwa sababu sisi tuna ofisi, wewe huna ofisi. Kwamba hebu sasa nalipa nikishapokea, utalipa wapi? Utalipia mwanzo. Utalipia mwanzo, na hasatan uzuri wenyewe unaangalia alokuonesha tangazo hili ni nani? Ni shekhe. Kwa hiyo shekhe hawezi kukupotezea amana yako, sawa? Na ile amana isipokufikia, iwe uzembe wa watu wa mabasi, bado sisi tutakutumia tena. Bado sisi tutakutumia tena kwa sababu zinazalishwa hapa. Baada ya kuyasema hayo, niseme wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.